Mtazamaji wa Sports One Media mahali popote pale ulipo, mechi tayari imekwisha kutamatika katika uwanja wa shule ya msingi ya Marekebuni ambapo wenyeji Bayani wameweza kushinda magoli 3. Kipindi cha kwanza pekee ndio kimeweza kuchezwa katika uwanja huu na mpinzani Riverside akashindwa kurudi kiwanjani. Hivyo basi moja kwa moja wacha tukaweze kuongea na coach pamoja na captain wa Bayani. Tayari mpinzani amekwisha kuondoka katika uwanja huu, hajatupia sababu za yeye kwa nini hakuweza kurudi kiwanjani. Mimi naitwa Michael Katereski na hii ni Sports One Media. Kapteni, pongezi kwanza kwa ushindi. Kipindi cha kwanza tayari mmeweza kupokea ushindi mkononi mwa Riverside. Pengine unazungumziaje dakika 45 za kwanza ambazo kwamba mnacheza?
Game haikuwa mbaya kipindi ya kwanza, isipokuwa tu haikuwa vile tulikuwa tumetarajia, maanake tulikuwa tumetarajia tupate bao kama 5 hivi kipindi ya kwanza, lakini sasa tumeweza kupata bao 3 na hatimaye jamaa imebidi wameogopa ngoma wakaenda zao, ambao sasa sisi tulikuwa tuna matumaini tuwapige bao kama 7 8 hivi, maanake hapa ni Bayani, hapa hakuondoki ushindi hivi.
Na bila shaka kikosi mcheza vizuri kipindi cha kwanza, na nimeona jinsi muunganiko wa timu ulivyo kuonyesha kwamba mnazidi kukua. Alama 23 sasa hivi mnakwenda hadi nafasi ya tatu pale kama sijakosea, kwa sababu mechi mbili mtawalia. Pengine unazungumziaje kuhusiana na jinsi muunganiko wa timu ulivyo hadi kufikia hivi sasa?
Matarajio yetu ni tuwe hapo juu kabisa, maanake kidogo tulipokuwa tunaanza hii league kidogo tulikuwa na changamoto kidogo hapa na pale, lakini sasa hivi tuna game kama kadhaa hivi hatuja lose points, ambao sasa naona tuko na 2 games in hand, ambao sasa hizo tunatarajia hizo ni pointi hizo ni pointi 6, ambao sasa tukipata hizo pointi 6 tutakuja kama 1 ama 2 hapo.
Bao mbili kutoka kwa winga ama mshambuliaji wa pembeni Mangi, pengine unazungumziaje mchezo wake wa siku ya leo?
Kwanza yeye ndo atakuwa player of the match hata kama game haikuisha 45, but huyu jamaa ni jamaa mwingine mkali sana mwenye ambao sasa huwa sana sana watu tunajaribu kumchorea boli, though akifika kando huwa anazileta 45, lakini leo ameweza kuingia mwenyewe na akapata bao mbili. Dakika 25 za kwanza tulikuwa na 2-0 kutoka kwa winga namba 3.
Mpinzani ameogopa ama anaweza sema amekataa kuendelea na mchezo, pengine unalizungumziaje ili tukimalizia?
Kusema kweli mpinzani tunaweza sema ameogopa, kwa sababu first league tulimpiga bao 4 kwao, halafu ameona amekuja nyumbani tumempiga bao 3 first half. So alikuwa anatarajia kabisa kuwa tutazidisha zile bao, na ameona kulingana na boli yao na yetu, si kulingana na mchezo wetu ulikuwa uko juu.
Neno la mwisho kwa mashabiki pengine tukimalizia.
Pongezi kwa mashabiki kwa kutusaidia, kutushangilia. Sisi hatuwezi enda bila nyinyi, na tunaomba muwe mnazidi kutupa pongezi tufike mbele, ambao matarajio yetu next season tutakuwa tunacheza ligi nyingine tofauti mbali na hii.
Asante sana kapteni kwa muda wako kwa kuzungumza nasi. Asante sana, kila la heri.
Asante sana.
Kochezi, kwanza pongezi kwa ushindi. Pengine tu kwa mtazamaji aweza kujitambulisha majina yako kamili, alafu tuweze kuendelea.
Mi kwa majina naitwa Kelvin Baraka, lakini watu wengi mtaani wanajua kama Pasho, so mtaani wananiita Pasho.
Ushindi wa pili mfululizo kwa sababu mpinzani ameshindwa kuendelea na mchezo na bila shaka moja kwa moja ni ushindi kwenu. Ushindi wa pili mfululizo na mnakwenda hadi nafasi ya tatu. Pengine zungumziaje kifupi?
Kwa kweli kupata ushindi mara mbili kwangu nazungumzia ni jitihada ambayo nilifanya na wachezaji, kwa sababu hapo mwanzo ulikuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa ziko kwa klabu, lakini tukaziweka sawa. Ndio maana sasa hii vijana wanajitahidi, wamejitolea, wanajitahidi na malengo yao ni kupanda mpaka nafasi ya kwanza.
Ushindani unazidi kuendelea katika zone hii ambapo ni zone A. Pengine kimtazamo wako Nahisi kwamba mtamaliza katika nafasi gani?
Kwa mtazamo wangu na morali ya timu venye unaona ni kwenda pale nafasi ya kwanza, kwa sababu tulipokuwa tunaanza tulianza na nia kwamba tufike pale position number 1, lakini kulikuwa kuna changamoto fulani fulani ambazo zilitatiza kidogo, lakini kwa sahihi na morali ambao wako nao maplayer, mimi na imani yangu niyo namba 1 tu.
Bila shaka asante sana coaches kwa kuweza kuongea nasi. Kila la heri kwa mechi nyingine ambazo kwamba zinafuata. Hadi wakati mwingine, nasema asante sana coaches.
Shukrani.